Maji ya mua. Jamani, hii chai ilikuwa inapikwa enzi hizo za mababu zetu kwa wale ambao kuwa wana mazingira magumu, yaani wale ambao kuwa hawana sukari ndio walikuwa wanatumia maji ya mua kwa ajili ya kupika chai zao. Jinsi ya kupika chai ya maji ya mua, kwanza nimeteleka maji yangu ya mua hapa matupu bila kutia chochote. Haya maji yatachemka, yani natoa maelezo kabisa kwa sababu hapa nakuja burudani, itakuwa hapeta kuelezea. Haya maji yatachemka, na yakichemka haya maji ya mua yatatoa povu. Kwa hiyo lile povu kwanza tunatakiwa tulitoe, baadaye tunayaacha maji ya mua yanachemka. Wengine wanaweka haya maji yanachemka mpaka yanakuwa yani kama nta. Kwa una uwezo wa kuchemsha haya maji ya mua ukayahifadhi, baadaye ikawa unatumia kidogo kidogo. Lakini kwa sisi hapa tutatumia haya haya ambayo kwa tuko nayo tutatumia kwa leo. Kwa hiyo yategemea na mua ambao umetumia. Kama itakuwa maji yetu ya mua yana sukari nyingi, kwa hiyo hatakuwa hatuna haja ya kuongeza sukari iwapo tutatumia maji hayo hayo. Lakini tukiongeza maji basi itabidi tuongeze na sukari. Lakini pia haya maji unaweza kukuta kwamba tayari yameshachemka, tayari imetulia, ukaingiza maziwa kwa ajili ya kuongezea. Lakini unaweza ukatumia vile vile ukatia viungo vingine kama mchaichai, iliki, mdalasini. Lakini yani huu mua ni kwa ajili ya kupata ile sukari konki ambayo kuwa si ya kiwandani, si ya, yani haikupita popote manake, kwa sababu sukari sosi ni mua. Kwa hiyo we hapa unachukua ule mua wenyewe unapikia chai moja kwa moja. Huku tukisubiri chai yetu ikichemka, lengo ni kwamba hapa tunapika chai zile ambazo kuwa walikuwa wanakunywa mababu zetu, si hizi za kidigitali za kisasa. Hapana, lengo tunasema kwamba hizi ni chai za asili. Kwa hiyo lengo ni chai ambazo kuwa zinanywewa enzi za mababu zetu. Tunataka tuone ama tuangalie kuna tofauti gani wakati wa mababu zetu na sasa hivi.